Nilifanya 844 hii ya kwanza.
Ilikuwanga?
Hii yenye imeisha, sisi ndio tulianza nayo 1985. Hiyo ndio mimi nilifanya.
Uliwahi shinda zawadi wakati huo wa Moi?
Ya kuimba. Zawadi nilikuwa napewa za kuimba. Mimi ndio nilikuwa, unajua pia kwa sababu ya hiyo kuimba, pia wakati huo walikuwa wamewekea sana uimbaji. Tulikuwa pia tunashindana set pieces, folk songs. So katika hizo kazi mimi nilipata zawadi nyingi sana kwa kuimba.
Ehe.
Best soloist, alto nilikuwa best kuimba kwa alto.
Ehe. Ehe.
Kusolo nyimbo nilikuwa na solo vizuri, so nilipewa zawadi once in a while juu ya kuimba vizuri.
Ehe.
And of course Moi akikuja tungekula mkate na soda, which was a thing then.
It was a big thing actually.
Saa hii ukiambia watu watoto umekula mkate na soda wanashindwa, so what? So
Wenye umepewa na president kwa wakati huo was a big deal.
wakati wetu was a deal.
Saizi ni kitu yenye tunapata throughout.
Hiyo yenye mnapata hapo kwa barabara, sisi tulikuwa tunapata Moi akikuja.
Ehe.
Ndio hivyo sasa.
Ukaenda high school wapi?
In Naivasha nilisoma nursery school hapa, nikaingia primary school hapa.
Eh. Ehe. Ehe.
Then wakati tulifanya KCPE, I was not a very bad student, but bado sikupata marks za kuitwa shule mzuri sana.
Eh. Yes. Ehe.
So shule yenye niliitwa wazazi wangu hawakuitaka, but I knew it was also a financial constraint.
Ehe. Ehe.
Wakasema enda a local school hapo.
Ehe.
So nikaenda a local school hapo, ilikuwa inaitwa DN Handa Secondary School, a local private school hapo hapo Naivasha.
DN Handa. Ehe. Life ilikuwa namna gani high school, na bado ndoto yako ilikuwa hiyo ama ulikuwa umebadilika?
Number one, mi nilikuwa na dream moja nilikuwa nayo.
Ehe. Ehe.
There was a cousin of mine alikuwa anafanya kazi kwa jeshi and was a secretary.
Ehe. Ehe.
Na alikuwa na nyumba yake huko Gilgil kwa jeshi.
Yes. Ehe.
So me I had one dream now nikiwa high school ya siku moja nikuwe na nyumba yangu, nivaange viatu zile zilikuwa zinaitwa pam then nikikanyanga chini na gonga gongesha chini na ninabeba kibeti.
Ehe. Mm. Kubwa. Juu ya kazini yako sasa.
So how that one was to come, sasa haikuwa ina count sana, but I knew one thing, I want to go to Nairobi, nikuwe na nyumba yangu, nikuwe na kibeti na viatu zile za pam.
Ehe. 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 Mhm. Na ukuwe fiti.
Sasa na nitembeange nikienda kwa ofisi, whatever office I was going to.
Ehe.
Saa hiyo sasa nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa because I now see there are so many other things that people do.
Nao sasa didn't matter. Eh. Yes.
So na nikasoma na nikamaliza form 4.
Ehe. Ehe.
Yes.
Ulienda university ama haikuwezekana?
Sasa tena university nilimiss.
Ehe.
Sasa wakati nilimiss, ikakaa maisha ni kama tena imenichanganyikia.
Ehe. Aha.
So the whole of 1990 I was there. Naona vile mtu anamalizanga form 4.
Ehe.
Mzazi haja decide then. I had already lost my father.
Ehe. Ehe.
My father died when I was in form 2.
Sorry.
So tuko na mama na hatuko sure sasa mtu akifika hapo kunaendaje.
Mhm. Ehe.
But my mother alijua kukaa hapo kwa hiyo town hakuna future.
Mhm. Mhm. Mhm.
So she tried her best in 1991 akaongea na mtu fulani kwa rafiki yetu, akanitafutia mahali kakazi kakakrariko tu hivi.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Nikakuja nikaajiriwa mahali panaitwa Ufungamano House. Ndio Ufungamano.
Ukaanza kuvaa zile pumps zako sasa.
Sasa Ufungamano nilikaa na hiyo na nikakuwa tu kakrariko tu hapo hapo Ufungamano, kifanya kazi hapo.
Ehe. Yes. Mhm. Mhm.
Talk of now 1991.
Yes. Mshahara wako ulikuwa unalipwa how much wakati huu?
Tutaipanga tu. Hii 2550.
2000?
550.
Hiyo ndio mshahara yako ya kwanza?
Bas.
Alright.
Na rent nalipa 500.
Was it really much?
It wasn't much as such, lakini ilicater kwa ma
Eh. Ehe. Ati house rent ilikuwa?
500.
Ndio pesa zenye ulikuwa una
Nairobi tulikuwa naishi Kabete, Lower Kabete.
Ehe.
So hiyo pesa imagine ilitosha fare na rent na kukula, na nilikuwa niko sawa.
Ehe. Na ulikuwa uko sawa. Ehe.
But later I moved in, kulikuwa na nyumba huko Ufungamano za wafanyikazi.
Wakati Mhm.
I moved in there.